Yule mtoto akaenda kuangalia watumishi wa baba yake, na baba yake kichwa kikamwanza huko huko. Akasema mrudisheni kwa mama yake. Walipomrudisha yule mama kwa sababu ya kuwa na imani iliyotukuka na imani yenye viwango vingine, maana ziko imani za viwango. Tunaweza ndio tukawa wote na Kristo, lakini tunatofautiana viwango vya imani. Yule mama akamlaza mtoto kwenye kitanda kile kile cha Elisha alipokuwa analala wakati akipita pale.
Kazini kwangu hakueleweki ndugu we. Biashara zako hazinunuliki kaka. Maisha yako hayaeleweki mama. Na ndoa yako inayumbayumba sana.
Najua mioyo imeraruka sana, lakini Mungu wa faraja atufariji, tutulie, ibada iendelee.
Asifiwe kanisa. Kwa niaba ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kajunjumele ambapo Bwana Jones au Cyrus Mwakabwale waliposoma, sisi ni baadhi ya wanafunzi ambao tumesoma naye. Wengine walimtangulia madarasa, lakini wengine, kwa niaba ya wanafunzi, sisi huwa tuna grupu la wanafunzi ambao wamesoma Kajunjumele. Pia tuna michango ambao huwaga tunachanga kwa ajili ya mwenzetu yoyote yule, awe anaumwa yeye mwenyewe au mtoto, mke, mume, baba, watoto, baba au mama. Huwa kuna kiwango ambacho tunachanga kama familia ya Kajunjumele. Sisi kupitia msiba wa Bwana Jones tumesikitika sana kwa sababu tumepata taarifa ya kifo chake, hatujapata taarifa ya kuugua kwake. Kwa sisi kama sisi tumeumia zaidi kwa sababu sisi tumeishi naye huyu bwana miaka 4 shule, na wengine wameishi naye toka akiwa shule ya msingi, Kajunjumele shule ya msingi, wengine tukaja tukakutana naye sekondari, lakini alikuwa ni mtu ambaye yaani hata tukimuelezea haiwezi kaleta maana, maana haiwezi kufundisha, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaweza kubondi na mtu yeyote. Kubondi ni kuishi na kila mtu. Sisi huwa tunachanga chochote, na mweka hazina yetu na mwenyekiti wetu, uzuri wetu yupo huko huko nyumbani Kyela. Kwa sisi kama vijana tumejichanga, kuna kiasi ambacho tunajiwekeaga expectation. Kwa kiwango kile kimefika, nahisi wawakilishi wetu nyumbani kesho watamkabidhi Mlengwa na Jones. Asanteni.
Na basi kampeni mkono mama pale waelezea. Majirani wa Mama Jones Makoka, karibuni. Karibuni. Watafuata familia ya Mwangomile. Itafuata familia ya Mwangomile. Majirani kutoka Makoka, karibuni. Watafuatiwa na familia ya Mwangomile.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi tunaotuona hapa ni majirani wa Mama Jones, sio majirani, ni ndugu wa Mama Jones. Tumeishi na Mama Jones kuanzia Jones mdogo. Kwa hiyo kila mmoja anamjua Jones. Sasa Mama Jones, ulizaa Jones mmoja tu, lakini una watoto wengi, kama Ibrahimu alivyosema kwamba ninaondoka, nina nini nitakachopata? Mungu alimwambia toka nje, angalia nyota, na wewe angalia nyota, bado tunakupenda, bado watoto wetu wanakupenda, wakina Isaac watakutreat kama mama. Alafu usikia wimbo mmoja unasema, uninyunyiziae maji wakati wa ukame. Mimi naomba akunyunyizie Mungu Yesu Kristo awe ndio mwalimu wako, Yesu Kristo awe ndio rafiki yako. Asante baba mchungaji.
Asante mama, karibu pale. Watafuata Unique Mama, Unique itafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa niaba ya familia ya mzee Mwangomile kutoka pale Mbingu Ifakara, tunawapa pole sana familia kwa kuondokewa na kijana wetu Johnson. Mungu awatie nguvu na awape faraja ya kwake, awafunge mkaja wa rohoni. Salamu hii itaenda moja kwa moja kwa mama wa marehemu. Asanteni.
Tuje Unique karibu, Unique Mamas, karibuni mbele. Watafuata Unitas Wanzilishi. Kutoka kwa Unique hiyo watakuja Unitas Wanzilishi.
Asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Sisi ni Unique Mamas kutoka Kivule, tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu, kaka yetu, mpendwa wetu. Tunawapa pole sana waombolezaji kwa msiba huu. Sisi kama Unique Mamas tumeguswa kwa sababu toka wakati anaumwa tulikuwa tunapata taarifa kutoka kwa mwanakikundi mwenzetu. Kwa hiyo tuko hapa leo kuungana na nyie kuwapa pole. Tunapoelekea pale Mbeya, tunaomba Mungu awatangulie, msafiri salama, mrudi salama. Na sisi kama wanakikundi, taratibu nyingine zitafuata atakaporudi mwanakikundi mwenzetu au familia ya Mr. and Mrs. Thomas Mwaikomo. Asanteni.
Unitas Wanzilishi karibuni. Unitas Wanzilishi karibuni. Mpo wengi sana hapa Unitas Wanzilishi, wote mlioko huko nyuma, mbele, nje ya jengo hili, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwaya ya Unitas Wanzilishi. Hii ni kwaya ya Unitas Wanzilishi. Johnson alikuwa ni mtoto wetu. Mama yake alipokuwa anakuja kwenye mazoezi anabeba na tunamlea, tunamnunulia juisi asilia, lakini leo ametuacha. Mama, pole sana. Mwongeaji aliyepita ameongea kwamba usilie kwamba Johnson ameondoka, bado una watoto wengi, una ndugu wengi, na wala usikufuru kwamba kwa nini Mungu alinipa kuzaa, bora nisingezaa. Wasiozaa wana shida, ndugu yangu. Mungu aendelee kukutia nguvu. Sisi kama Unitas tumeumia sana, lakini tunaomba Mungu aendelee kukutia nguvu ili mama Johnson tusimpe visogo. Naomba hata mliohudhuria hapa tuwe ndugu pamoja na mama Johnson, naomba tusimwache. Asante sana. Mimi ni katibu wa UTSA, namwakilisha mwenyekiti wangu yuko mkoani, anakupa salamu za pole sana mama. Ameshindwa, lakini angekuwa ameshafika hapa. Mungu akubariki sana.
Asante Unitas A ama Wanzilishi. Naomba kama ipo ile kampuni ambapo Jones alikuwa anafanya kazi na ndio alipopatia hiyo ajali, kama wapo wanaweza kaja kusema neno lolote, wakaja kutoa salamu zao kama wapo. Asante baba.
Leo ni mwakilishi wa kampuni ya Ematech Investment ambapo alipokuwa anafanya kazi Bwana Jones Jacob Mwakabwale. Kwa upande wangu mimi ni site engineer ambaye nilikuwa nasimamia hiyo kazi. Nimepatwa na huzuni kubwa sana kwa sababu Jones Kaka yangu kazini ni msikivu na ni mtu ambaye alikuwa na juhudi sana kazini. Siku ya tukio nilihuzunika sana, na hata leo hii nimehuzunika sana kumuona sehemu hii. Kama kampuni pia alipopata shida mpaka hapa leo hii, na tutaendelea kushirikiana na familia yake mpaka atakapoishi. Ndugu wa Mwakabwale, nawaacha na mstari wa Mathayo 5:4, heri wenye huzuni muda huu, maana wao ndio watakaokuja kufariji. Asante.
Asante. Kutoka Kivule wanaingia sasa hivi karibuni. Twende na muda basi, hata kama mmechelewa, njooni mpitilize moja kwa moja kutoka Kivule.